Moja ni suala la kurudisha miradi na uwezeshaji wa uchumi kwa vijana, kwamba ndani ya jumuiya na Chama cha Mapinduzi tulikubaliana kwamba katika ilani ya CCM kuwe na zile asilimia 10 za vijana ambazo zinaenda kwa vijana, kina mama na wenzetu walio walemavu. Kwa hiyo nilikuwa nataka nitumie kikao changu hiki kumsisitiza mwenyekiti wa umoja wa vijana wa wilaya kwamba zile hela tuzifuatilie. Mheshimiwa Mwenyekiti, zile hela zina maslahi mapana kwa vijana wa nchi hii, lakini moja kwa moja zina maslahi mapana kwa vijana wetu sisi wa CCM wengi ambao wanaenda kumaliza elimu zao za shule ya msingi na shule ya sekondari, na tukijua kabisa uwezo wa serikali kwa ajili vijana wote ni mdogo, kwa zile fedha zinatusaidia sana sisi vijana katika kuanzisha miradi yetu na kujiinua kiuchumi. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba pia nizungumze swala la miradi ya jumuiya. Mimi ni muumini wa jumuiya ya Jitegemee. Mara zote tukitembea au tukikaa kwenye vikao, mimi imani yangu nione umoja wa vijana Sikonge unafanya shughuli zake kutoka na fani yake yoyote bila kuwasumbua waheshimiwa madiwani, kumsumbua mwenyekiti au kumsumbua mtu yoyote ambaye unaweza kwenda kumuona. Mheshimiwa Mwenyekiti, uzuri wa Sikonge wana mfano, wana kiwanda cha asali pale kilichopo kata ya Madukani, Sikonge Madukani, na mimi na imani Mheshimiwa diwani wa kata hii yupo. Mheshimiwa diwani, nikuombe usaidiane na kamati ya utekelezaji ya vijana ya wilaya tuweze kutuombea nafasi pale, na sisi umoja wa vijana ikiwezekana tufungue vibanda pale ambavyo vitakuwa ni sababu na sisi ya kupata mahitaji yetu, lakini kuingiza mapato ambayo yataisaidia jumuiya na chama. Mheshimiwa diwani, inawezekana vibanda pale vikishapatikana vinauzwa. Sisi kwa niaba ya mwenyekiti wangu, kamati ya siasa, kamati ya utekelezaji wa wilaya ya mkoa, tunaweza kuwachangia pia hata kama ikiwezekana kulipia ile hicho kiwanja ili vijana wenzetu wapate eneo la kufanyia maendeleo yao. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili tulijadiliana kuhusu nyumba, na Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya amesema vizuri kwamba tayari ujenzi wa nyumba unaendelea, wamepata eneo, wana matofali, lakini moja ya kitu kilichowakwamisha, waliomba kila kata ichangie mifuko miwili ya simenti. Sikonge kuna kata 20, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kata zote 20 zingechangia mifuko miwili miwili wangekuwa na mifuko 40. Mimi niwatie moyo ndugu zetu waheshimiwa wanachama wa CCM wa kata zote, tuwasaidie hawa vijana ndani ya muda waliojiwekea, na wakipata hii mifuko 20 na sisi mkoani tutawachangia mifuko 40 vile vile, tuone nyumba ya katibu wetu imeinuka. CCM oye! La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nisitumie muda wako mwingi, ni la kuhusu kutengeneza data center ya vijana, na hili liende moja kwa moja kwa Mheshimiwa Katibu. Mheshimiwa Katibu, sasa hizi dunia wanasema imekuwa kijiji. Tuna hamu tukisema leo hii tunawahitaji vijana ambao wamesoma VETA Sikonge tuwapate. Tuna hamu tukionekana vijana wameweza kusomea ujasiriamali na jinsi ya kufuga nyuki tuwapate na tuwajue majina yao na tujue tunawapata wapi. Kwa hiyo tuna imani Sikonge wana kompyuta, Sikonge wanavitendea kazi. Sisi tukuombe data zetu tuzitunze kiuangalifu kabisa, tuziweke zikae katika mpangilio unawezekana. Na ndugu zangu, kuna hili niseme tu moja, chama chetu hapa katikati kimepata watu wengi sana wapya ambao hawajatokana na Chipukizi wala na Chama cha Mapinduzi, lakini walaki na sehemu kubwa waliokuja, jinsi gani tuna uwezo wa kuwapata wa vijana. Sisi ambao tunaenda kwenye vikao vya taifa tuweze kuwasemea kweli, huyu ni kijana wa Sikonge na alienda kujifunza ujasiriamali wa asali, sasa hivi akipatiwa mtaji huyu anaweza kwenda kufanya jambo na likawa na impact kwa jamii nzima na Sikonge na Tanzania kwa ujumla. Sisi.
Nishukuru katibu kwa kunipa muda wa kusalimia, lakini ndugu zangu wana Sikonge tuko pamoja,